Hivi utasema Polepole amekubania? Una akili fupi nini?
Mkuu wa wilaya kwenda kuvamia shamba la Bwana Mbowe, kitendo hiki ni uhuni si uhuni?
Usinitafute kwenye engo hiyo, kwa sababu mimi ni mbunge na ninajua utaratibu wa bunge unavyofanya kazi.
Sawa sawa. Kwa nini sasa Polepole unatajwa kupokea pesa hizo na wengine wakidai uliomba hadi rushwa ya ngono kwa baadhi ya wanawake?
Niliomba au nilipewa?
Exclusive.
Wengi wanasema kwamba juhudi za serikali inapaswa ziungwe mkono na kila mtu ambaye anaonekana ni kiongozi anapaswa kuunga juhudi za serikali, kama ambavyo imekuwa ikifanyika kwenye awamu ya tano. Serikali ikisema hiki kifanyike, watu wengi walikuwa wanaunga mkono, hususan viongozi. Tumeshuhudia wakati wa mapambano ya Uviko watu wakiwa na mawazo tofauti. Kwa mfano, Ndugulile alitoa mawazo tofauti kuhusu kujifukiza, siku chache baadaye akatenguliwa.
Si kweli, si kweli, nilikuwepo na ni si kweli, sio kweli.
Tuliona pia wakati Mwele Malecela aliposema Zika ipo,
Huyu ndio unajua, ngoja nikwambie kitu moja, kuunga mkono ni hiari. Msipotoshe Watanzania, msipotoshe.
lakini wakati ule Ndugulile alipotoa mawazo ndio okay.
Mimi nilikuwa kwenye uongozi, nufaika na mimi. Mimi nilikuwa kwenye uongozi, nafahamu awamu ya tano watu ambao walikuwa wameanza kuvaa barakoa na rais alikuwa havai barakoa. Okay? Kwa wale walikuwa wanapinga, walikuwa wapingi. Ilikuwa ni haki yao, waliamini kuvaa barakoa ndio utaratibu. Lakini rais aliyopita alikuwa havai barakoa na mimi niliwaheshimu. Leo nikikaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi nikamwambia, wewe unakumbuka? Unakumbuka kipindi kile? Si ulikuwa unavaa barakoa wewe? Ndio. Rais alikuwa anavaa havai? Alikuwa havai. Ulikuwa unampinga? Hapana. Kwani leo inabinuliwa, inaonekana usipofanya hiki unapinga serikali. Mimi ninaunga mkono serikali kama mbunge kwa kupitisha bajeti ya serikali. Nilikuwa pale bungeni mimi kutoka mwaka jana mwezi wa 11 nimepata uteuzi, na mwezi wa pili, wa tatu mpaka mwezi wa saba nimeshiriki kinda kindaki kupitisha bajeti ya serikali makumi ya matrilioni. Umenielewa? Na mimi nilipata bahati ya kuhudumu kama mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa. Nimepitisha zaidi ya trilioni 7 kwa ajili ya bajeti ya maendeleo na bajeti ya matumizi ya kawaida. Kwangu mimi huku ni kuunga mkono serikali.
Lakini wakati wa uongozi, wakati tu unatoa Polepole
Lakini mtu anakuja kutafuta, oh bwana, ukivaa barakoa unaunga mkono serikali. Huo ni uongo na tusitumie maneno haya.
unatoa mfano wa barakoa, lakini kumbuke wakati wa utawala wa awamu ya tano kuna hadi wanahabari walitimuliwa kwenye ukumbi wa mkutano kule Arusha na meya kwa sababu tu alivaa barakoa. Kwa hiyo ni meya ni kama alikuwa anatafsiri kipi kinatakiwa kufanyika na serikali.
Maneno yangu machache hivi, hebu tuzungumze, tunapounga mkono serikali tuunge mkono serikali kwenye mambo substantive. Na katika mambo substantive, tangu nimekuwa kiongozi katika uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwenye mambo yote substantive mimi nimeunga mkono.
Sawa. Humphrey Polepole, twende kidogo kwenye swala linalovuma sasa hivi. Una kauli ambayo imeenea sana, kataa wahuni.
Kabisa.
Unawazungumza wahuni hawa kwa ujumla sana, lakini husemi moja kwa moja muhuni ni nani na nani.
Kwa sababu tuna vyombo,
Uwasaidie Watanzania na uisaidie serikali.
let me tell you, tuna vyombo katika nchi hii. Tuna jeshi la polisi, tuna taasisi yetu ya kupambana na kudhibiti rushwa, unanielewa? Tuna taasisi yetu ya kuzuia madawa ya kulevya, tuna mkurugenzi yule wa mashtaka, tuna mkurugenzi wa makosa ya jinai, kuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa jumla. Mimi ambacho nilisema, nilipata kuuliza kwenye chombo kimoja cha habari, udhaifu wa uongozi wote wa Rais Magufuli ambao mimi pia nilikuwepo. Nikasema udhaifu bwana ni jambo gumu kulisema, lakini kama nikikumbuka vizuri nitasema kama kuna jambo moja tulitamani sana liwe lakini hatukuweza kulikamilisha tukiongozwa na ndugu Magufuli na Mama Samia, ni kuwamaliza wahuni. Wahuni bado wapo na ni jukumu letu kuwadhibiti, kuwakabili na kuwachukulia hatua kali. Wako wahuni watachukuliwa hatua kali mahakamani, wako wahuni watachukuliwa hatua kali administrative, kiutawala, wako wahuni wataondoka tu kwa sababu utamaduni unawakataa wahuni. Na wahuni nikafafanua, wahuni ni watu ambao tabia na mienendo yao inakwenda kinyume na tunu zetu za taifa.
Ni wala rushwa, watoa rushwa, wabadhirifu wa mali ya umma, mali za Chama cha Mapinduzi.
Na wahuni hao wapo ndani ya serikali na chama kote kote manake.
Hata nje wapo wahuni. Ni watu hawasikilizi watu. Ushamsikia rais anahangaika, anahuzunika kwamba anakwenda kwenye mkutano anaona mabango, na hata akafikia kusema nikija nikikuta bango, mkuu wa wilaya na wenzako hamna kazi. Ukipewa kazi ya uongozi usisikilize watu, we muhuni tu. Yes, kwa watu kama hawa wamebaki. Na mimi kama Mtanzania raia makini, ninaipenda nchi yangu, naendelea kusema kwangu mimi hawa watu hawakubaliki, na tutaendelea kuwakabili na kuwadhibiti kwa namna yoyote ile kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wahuni sio watu wazuri na hawana nafasi kwenye maisha ya Watanzania.
Sawa.
Kimsingi wao Kiingereza wanasema ni stumbling blocks, ni vikwazo na wanachelewesha neema, haki na maslahi mapana ya kimaendeleo kwa Watanzania.
Sawa. Mimi nitaomba unisaidie jambo moja polepole.
Please. Sasa kibaya ni pale ambapo, ngoja nikumalizie.
Nitaomba
Kibaya ni pale ambapo mimi ninapotamka wahuni na kwa tafsiri, alafu anatokea kiongozi anajinasibu na kujifurahisha kwamba yeye ni muhuni. Hii inaniogopesha kidogo, kwa sababu nimetoa tafsiri na kuna pahala fulani kuna kundi letu sisi viongozi huwa tuko mle ndani, anajiinua kiongozi anasema na mimi ni mojawapo ya wahuni waliosalia.
Unamaanisha?
And then namtazama huyu mtu nasema kweli inawezekana hata huyu naye tulikosea akafika hapa alipofika. Na mimi nachukua responsibility, yani nachukua kama kiongozi, nakubali kuwajibika kwamba huyu tulikosea, kwa sababu huwezi ukajivuna kuwa mhuni. Kuwa mhuni ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu, ni jambo la hovyo, na tunatakiwa sisi Watanzania tuwakatae. Na ndio maana mimi nimejitahidi na Watanzania wenzangu kuja na hii sasa msukumo mpya, kataa wahuni. Mhuni anaweza kuambia unanijua mimi ni nani? Wewe ni nani bwana? Usinichukulie poa hata mimi.
Wakati unaendelea na neno wahuni, limeibuka pia neno lingine kiroboto, ukifananishwa nalo wewe.
Mimi sijawahi kujinasibu na jina hilo. Kwa hiyo kwa kweli nisilizungumze. Wahuni ni very clear. Kiroboto ni mdudu, wahuni nimewatafsiri. Labda na wao wakitafsiri kiroboto ni kitu gani, but nafikiri kiroboto ni jambo la fedheha. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi hutakiwi kutweza utu wa mtu, but uhuni, wahuni wako wao watu, na tunatumia maneno haya watu wahuni hata kwenye nyaraka za chama chetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda mtu anayesema kiroboto, sikuelewa kiroboto ni mdudu anamaanisha au kiroboto anamaanisha ni mtu, lakini kiroboto huwezi kufananisha ni mtu. Bora utumie neno lingine ambalo lina mwelekeo kama ambavyo mimi nimesema wahuni na nikatafsiri maana yake nini. Na unaweza ukaambia katika lugha ya kibinadamu acha tabia za kihuni, lakini huwezi kuambia acha kuwa kiroboto.
Wakati haya yanaendelea, na kuelewa, wakati haya yanaendelea kumekuwa kuna kuhusianisha unavyokataa wahuni, lakini pia wakati huu pia Nape naye akiandika baadhi ya mambo kwenye mitandao.
Sijui kama umenielewa.
Ni kama mnaonekana mnasigana wewe na Nape na wewe.
No, mi wala sijawahi kusigana naye hata siku moja. Sijawahi kusigana naye, sijawahi kujibizana naye kwa maneno tukionana wala mtandaoni. Na kama siku specifically akiniambia polepole 1 2 3, na mimi nitasema naye kiongozi Nape 1 2 3, lakini hii haijawahi kutokea. Nataka nitende haki kwa kila mtu. Mimi sijawahi kusemwa na ndugu Nape na napenda niiache hivyo.
Sawa sawa. Umenitajia wahuni hapa na tafsiri yake. Nitaomba unisaidie, hawa wafuatao ni wahuni, si wahuni?
Hapana, mimi I am not in the position now kutaja watu ni wahuni au si wahuni, kwa sababu kuna vyombo, ngoja nitakwambia kitu kimoja, kuna vyombo katika nchi hii vimepewa dhamana ya kuwa huyu muhuni sasa tunashughulika naye.
Sitaji watu, mimi nitataja kwa kikundi kama ambavyo wewe umetaja. Ndio. Wewe inaonekana unawajua wahuni kwa sababu umekuwa ukiwajumuisha na kusema tafsiri yake.
Sawa.
Kitendo hiki ni uhuni, si uhuni. Hebu niambie kidogo kuhusiana na kitendo cha mkuu wa wilaya kwenda kuvamia shamba la Bwana Mbowe. Kitendo hiki ni uhuni, si uhuni?
Mbowe kama mtu na Mbowe kama suala ni jambo liko mahakamani, na nilivyofundishwa mimi na desturi nzuri, siwezi kuzungumza jambo lolote linamhusu ndugu Mbowe kwa sababu Mbowe yuko katika vyombo vya sheria sasa hivi.
Tuzungumzie tukio ambalo halipo mahakamani kwa sasa. Tuzungumzie hicho kitendo cha kung'oa mazao kwenye shamba la Nape.
Mimi siwezi kumtofautisha Mbowe na shamba lake. Mbowe yuko mahakamani na siwezi kuzungumzia jambo liko mahakamani.
Kitendo cha Nape Nnauye kunyoshewa bastola, ule ni uhuni si uhuni?
Sasa sikumbuki, sikuwepo kwenye eneo hilo, hilo la kwanza, lakini la pili, nadhani Nape anatakiwa aulizwe ilikuwa mazingira gani wakafikia wakanyosheana bastola, halafu hatua gani zilichukuliwa baada ya mtu kunyoshewa bastola hadharani. Kwa inakuwa ngumu. Niulize kitu fulani mimi nahusiana nacho.
Kitendo cha mkuu wa mkoa kuvamia kituo cha Clouds FM ni uhuni si uhuni ule?
Hilo nimesikia jambo lingine tena, nimesikia kuna kesi sijui inaenda mahakamani. Kwa hiyo jambo lolote linaelekea mahakamani nalo nisingependa kulijadili kwa sasa hivi. Yaani ngoma, unajua mimi sitaki kukosea, unajua mimi niko very careful kwenye kukosea. Nimesikia hilo jambo la mambo ya sijui nini, kuna mambo yanaenda mahakamani, nimeona magazetini huku na nini. Kwa kama kuna jambo linaenda mahakamani nisingependa mimi kuwa sehemu ya kuzungumza kabla mahakama haijazungumza, mimi nitakuwa naingilia uhuru wa mahakama.
Kuna watu walipotea kwenye utawala wa awamu ya tano, wakina Azory Gwanda, wakina Beni Saanane. Vitendo vile ni uhuni si uhuni?
Haya mambo yote nafikiri mpaka sasa hivi hatima yake sidhani kama imetamkwa, kwa maana yake yako chini ya uchunguzi.
Lakini kwa mazingira hayo tu ya kwamba watu hawa mpaka leo hawajaonekana na tu.
Nitakwambia kitu kimoja, jambo la watu hao umewataja ni mambo ambayo bado jeshi la polisi liko nayo, na nisingependa kuweka kauli katika jambo ambalo liko katika uchunguzi, kwa sababu kitendo hicho kitaingilia uchunguzi na kuondoa uhuru wa watu ambao wanatakiwa kupata haki zao. Ni sawa sana mimi wameingia nyumbani kwangu watu, hata mimi mwenyewe sitaki kuongelea zaidi jambo hilo kwa sababu tayari jeshi la polisi lipo katika uchunguzi, na kuonka maneno nje ya utaratibu rasmi wa kiuchunguzi sio tabia na haiba ya kiuongozi.
Sasa kila kitu polepole unasema unasema kwamba huwezi kuzungumzia eh?
Ndio sheria ya nchi yetu. Ndio sheria ambayo mimi pia ndio sheria ya nchi yetu. Ni kwa mfano mimi walivyoita TCRA, sheria inasema nikate rufaa. Mimi nimekataa mwenyewe kwa kusema wale watu kuna mambo tuliongea nayo ndani, wala sio yale walikuja kusoma nje. Ila mimi sikati rufaa kwa sababu naamini ujumbe wangu umefika. Ni wakati sasa wa kutoa wazo jingine litakalowanufaisha wananchi na sio viongozi, kwa sababu viongozi wametosheka.
Matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2020 kuonekana baadhi ya maeneo matokeo yanafanana na uchaguzi kulalamikiwa kwamba haukuwa huru. Kitendo hiki ni uhuni si uhuni?
Sasa nitakusaidia utaratibu wa kutamka mtu muhuni au si muhuni. Uchaguzi mkuu unaendeshwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya uchaguzi na sheria nyingine zote ambazo zinatoa support katika zoezi la uchaguzi. Na inapotokea kuna mapungufu kwenye zoezi la uchaguzi, uko utaratibu wa kikatiba na kisheria ambao umewekwa unaowawezesha wale ambao wataamini zoezi halikuwa huru na haki wafuate ili waweze kupata haki zao. Kwa hiyo yote hayo nafikiri yamekamilika. Sijasikia kesi ambazo zimehukumiwa kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa na matatizo. Na kama ulikuwa na matatizo ya rushwa au mambo yanayovunja haki za watu, nitatamka nayo ni mambo ya uhuni. Lakini mpaka sasa hivi uchaguzi wa mwaka 2020 kwa mimi ambaye nilikuwepo ulikuwa huru na wa haki. Isipokuwa tu watu wengi ambao walitarajia kushinda, labda mfano upinzani, hawakushinda.
Ndio.
Na nitakwambia hawakushindwa kwa sababu ya uchaguzi, walishindwa kwa kukosa sera na kutokuwa upande wa wananchi.
Kwa hiyo naamini kura zote mlizojinasibu mmezipata ni halali kabisa.
Milioni kama 10 na ngapi hivi, kama si 20, ni nyingi sana. Na kwa asilimia za ugombea wa urais ni asilimia zaidi ya 84, na kwa wabunge ni zaidi ya asilimia 70 na kitu. Ni halali kabisa, na ndio maana serikali na vyombo vyake vya dola kwa umahususi bunge linaendelea kufanya kazi, na sijasikia mapingamizi yoyote na wabunge hao kuondolewa. Kwa maana hiyo nawapongeza wabunge, rai yangu wakachape kazi, kwa sababu kuna kazi ya msingi tuliifanya mwaka 2020 na Watanzania na 2015 2020 na Watanzania wakatupa heshima kubwa sana.
Wakati wa mchakato wa uchaguzi hususan wakati wa kutia nia kwenye Chama cha Mapinduzi, kumetokea minong'ono kwamba ulikuwa ukiomba rushwa ya milioni 10 10 kwa watia nia ili uweze kuwasaidia kupendekezwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Niliomba au nilipewa?
Ulipewa milioni 10 10 kutoka kwa watia nia.
Nilikuwa nachukua milioni, oh, that one. Kama kuna mtu alichukuliwa hela wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020, sina hakika maneno hili silika kuingiza kwenye shida na TCRA, lakini mwana CCM anaambiwa Kwenye kanuni, kwenye katiba na kanuni, rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala kupokea rushwa. Umenielewa? Na imeandikwa hata kwenye ahadi za mwana CCM pia. Rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea rushwa. Ukitoa rushwa, yani wewe ni halafu. Umenielewa vizuri? Na kama ulitoa rushwa, wewe ni mhalifu. Lakini kama uliombwa rushwa, uko utaratibu mzuri wa chama chetu wa kimaadili, ulitakiwa utoe taarifa. Na mpaka sasa hivi ninapoongea na wewe hapa Dar24, sijawahi kwenye rekodi yangu ya kimaadili kwenye Chama cha Mapinduzi nikahusianishwa na jambo lolote linalohusu rushwa yoyote ile au ya kiuchaguzi. Na nikwambie tu jambo moja, katika chama chetu mimi nimewahi kupewa barua ya pongezi kwa kufanya kazi nzuri.
Sasa kwa nini umetajwa?
Sijawahi kupata tuhuma ya rushwa. Hata mashtaka yaliyoletwa kwangu mimi ambayo siwezi kuyazungumzia hapa kwa sababu kanuni za chama chetu zinasema ni siri mazungumzo ya kimaadili ya chama. Katika mashtaka yote ninakueleza leo hapa, hakuna hata moja linalohusu tuhuma za rushwa.
Kwa nini sasa Polepole unatajwa kupokea pesa hizo na wengine wakidai uliomba hadi rushwa ya ngono kwa baadhi ya wanawake?
Niliomba au nilipewa?
Wengine wanasema uliomba, wengine ulipewa, vyovyote vile.
Narudia pale pale, ni mtu mpumbavu tu. Mpumbavu ni mtu anaujua ukweli na bado anauendea ndivyo sivyo. Narudia tena, kwenye chama chetu taratibu ziko very clear. Very clear. Ninachoamini mimi, kuna wahuni, ngoja kama kuna wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi.
Unadhani kwa nini unahusishwa na haya sasa?
Nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia. Kwenye vyama vingine labda wamejaa kabisa, lakini wako wahuni kwenye Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeshiriki na wenzangu kwenye uongozi kupambana nao. Na umesikia sasa hivi viongozi wetu wanahangaika kusema wahuni wasivuruge uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi wa chama. Mambo manne watakufanyia ukiwa umenyooka. Na mwana CCM yoyote anayesema haya ananielewa. La kwanza, watakupiga fitna. Fitna ni kupeleka maneno ya uongo na nini kwa viongozi. La pili, wakishindwa fitna, la pili, la kwanza fitna, la pili utashushiwa zengwe. Zengwe linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo, linatengenezwa skendo lisilokuwa na kichwa wala miguu, skendo linashushwa lako huu.
La tatu,
La tatu, utalogwa, unakufa, unapigwa stroke hivi hivi.
kuna uchawi ndani ya CCM.
Umeelewa? Sio kwenye siasa watu wanaloga, na ndio maana tuko baadhi yetu ambao tunaamini ili kutoboa ni lazima mtumaini Mungu wetu wa mbinguni. Ya nne, watakuja wajaribu kukuumiza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Kwa mimi najua kila siku nimekuwa nikiaswa. Mimi sizululi ovyo, sitembei usiku, kwa sababu kuna watu wanataka kunivizia. Sasa vitu vyote hivi vimeshindikana. Kwa watu wanatapatapa tu hivyo, wanatapatapa hivi. But mimi niko vizuri. Hey, asikwambie mtu.
Upo vizuri kwenye kujikinga, au sio?
Kwenye kila kitu, yani kwamba mpaka wameshindwa vitu vyote, mpaka mimi namaliza uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata moja hapa hakuna.
Hata kurogwa,
Ujue wewe huwezi kuniloga mimi, unaanzaje kwa mfano? Muende kwa mganga, mtafute mganga. Nenda kwa ibilisi mwenyewe, basi nenda tushughulike na polisi. Mwacheni huyo, mwacheni.
mganga anasema hivyo.
Sio mganga, ibilisi mwenyewe anasema tunataka tushughulike na polisi. Mwacheni huyo, mwacheni. Wewe huyo anaitwa Mungu wa mbinguni asiyeshindwa ni hatari fire. Na mimi najivuna kwa kweli kwa sababu namtegemea Mungu. Kwa hiyo mimi huwezi kufanya kitu chochote cha hila kikanipata. Huwezi kufanya na huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Yeah. Kwa sababu
Na sitaki kubishana na watu, but nawaambia hivi, usijaribu ukapata tabu.
ndio. Sawa, kwa sababu nimekuuliza haya kwa sababu wengi wana kunyosha vidole ni kama umezima za ndoto za watu wengi sana mwaka 2020.
Kama ulikuwa muhuni, na unajua mimi wanaposema nimezima, mimi kama Humphrey Polepole, kwanza watakuwa watendee haki CCM. Kwenye CCM mimi nilikuwa mtu mmoja tu anayetamka, nisikilize, anayetamka huyu atakuwa mbunge ni watu zaidi ya 160 ndio wanatamka huyu atakuwa mgombea ubunge wa CCM, ni watu 160 wanaoandaa mchakato wote mpaka tunafika kikao cha halmashauri kuu ya taifa ndio kinatamka huyu atakuwa mgombea wa ubunge, watu 160.
Lakini mwenye
Tunaanza hapa kwenye vikao vya wilaya kama ni mbunge, Kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa. Ukitoka kamati ya siasa ya mkoa unakuja secretariat ya halmashauri kuu, ina watu kama 10 hivi. Ukitoka hapo tunakwenda usalama na maadili. Ukitoka hapo tunakwenda kamati kuu, ina wazee 24 kama wale wanasomea kwenye Biblia. Sasa hawa kwenye Chama cha Mapinduzi wazee 24, na mimi nilikuwa katika wale wazee. Ukitoka wazee 24 tunakwenda watu 160, ndio mtu anaitwa mbunge. Hivi utasema Polepole amekubania? Una akili fupi nini? Wewe utakuwa somo na CCM.
Wanadai ulikuwa na nguvu kubwa sana na ushawishi kwa mwenyekiti.
Nguvu kubwa kuliko kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, secretariat, kamati ya usalama, kamati kuu, halmashauri kuu. Nilikuwa na nguvu kuliko wote hao. Hebu watendeeni heshima, wapeni heshima hivi vikao.
Kwa sababu kauli za mwenyekiti wakati mwingine ni kama yeye alikuwa mwamuzi wa mwisho kwenye kampeni, anaweza kusema wewe nilikukata ndio maana nilikupitisha wewe na kadhalika.
Unajua tafsiri yake nini? Watu wajifunze na waulize. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye msemaji mkuu wa CCM. Watu wengi walikuwa wanachanganya. Hata mimi kipindi changu na hata sasa yuko Comrade Shaka. Comrade Shaka sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sikuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa katiba ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akizungumza kauli, manake amezungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa, asante sana Polepole. Tumalize kidogo masuala haya ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza uliondolewa kwenye nafasi ya itikadi. Wengi wanahisi kwamba ulichukizwa na kitendo hicho, ndio maana umekuwa ukijitokeza na kuzungumza sana.
Hapana, sijaondolewa, na napenda kuutangazia umma wa Watanzania na wana CCM. Mimi Humphrey Polepole ambaye nilihudumu katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi kwa miaka 4-5, nilishiriki pamoja na viongozi wenzangu na wanachama wa CCM kufanya mabadiliko ya katiba na kanuni yaliyosema kiongozi kofia moja mtu mmoja. Mimi nimeamini, nimeishi wakati wote kuhubiri kanuni hii. Ilipofika mwaka 2020, tumaliza uchaguzi mkuu, ikaipendeza mamlaka ya nchi, taasisi ya urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaniteua kuwa mbunge. Tayari ubunge ulikuwa umeongezeka kuwa kofia ya ngapi? Ya pili. Kwa kimsingi mimi nilitakiwa nichague mambo mawili yatokee: niamue ubunge ubaki kuwa ubunge, nijiuzulu uenezi, au nikatae ubunge nibaki na uenezi. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama chetu, mtu mmoja kofia moja. Ningekuwa sitaki ubunge, ningesema kiongozi, mimi napenda nibaki huku. Mimi nilikuwa na hiyo access ya kuzungumza na wakubwa wangu. Nimezungumza na ndugu Magufuli, nimezungumza na Mama Samia. Ningeweza sema hichi kitu mimi kwa kweli hakinibariki, ningelisema hivyo. Of course nimesema mimi sitagombea tena ubunge kwa sababu ya mazingira yake na nini, nafikiri nikijifunza kwa miaka 5 inanitosha, lakini kuwa mbunge na kuachia nafasi ya uenezi imefanyika kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu. Na hata siku mimi tunampokea kwa maana ya kupokea uteuzi wa Comrade Shaka, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio ametoka tu kuchaguliwa, amezungumza maneno mazuri na makubwa sana ambayo kwangu mimi amebaki alama.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mimi nina amani tele na mambo ni mazuri, na niko kule bungeni. Kwangu mimi bungeni ni kama sehemu ya kwenda kujifunza, kupumzika pia baada ya mbinde na mchaka mchaka wa uchaguzi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Na wengi wanatamani basi unayosema sana nje huku ukiandika sana uyaseme pale bungeni basi.
Bungeni watu hawakujui. Mimi ndo nimeenda pale sasa hivi, na mimi ni mtu napenda, ni slow learner, but nikijifunza huwezi kunitoa. Bungeni nimeshazungumza zaidi ya mara 2-3. Na nikisema mara 2-3, ukumbuke mimi bunge nimeanza mwezi Februari mwaka huu. Na kuzungumza mara 2-3 ni mara nyingi sana, kwa sababu tuko karibu wabunge 400. Ukiwa unasema unataka uzungumze, kwanza tukisema tu kila mbunge azungumze mara moja, mwaka hautoshi. Kwa sababu mwaka una siku 365. Kwa haiwezekani. Kwa kule bungeni Unazungumza pale ambapo kwa hakika unaamini nina jambo.
Sawa.
Au kule bungeni unazungumza kwa kuandika, unapeleka mchango wako. Na yote haya mimi nimeyafanya vizuri sana.
Sawa.
Lakini ni watu ambao huwa wanapendanga kuminya uhuru wa watu kuongea kwa kusingizia. Kwa nini usiseme bungeni? Sema we usinitafute kwenye engo hiyo, kwa sababu mimi ni mbunge na ninajua utaratibu wa bunge unavyofanya kazi.
Sawa sawa.
Haiwezekani tukio limetokea leo ni mwezi wa 12, tukio la kuweza kumkemea kiongozi mwenzio. Kwa nini usimkosoe ukamkemea karekebika? Unataka nisubiri mpaka kipindi cha bunge mwezi wa pili wakati haki za watu zinapotea hapa?
Sawa.
Kwa hiyo niliona niweke namna hiyo.
Wewe sawa. Wewe ni kati ya wabunge watatu wenye tuhuma na mnajadiliwa. Iwapo Chama cha Mapinduzi kitakufuta wanachama, utafanya nini?
Mimi sio mbashiri, kwa hiyo siwezi kujibu hilo swali. Yaani mbashiri ni mtu anayebashiri mambo ya baadaye, umenielewa, hasa katika mambo ya kibinadamu. Mimi naweza kubashiri mambo ya kimungu, lakini mambo ya kibinadamu huwa nasubiri. Wanasema we will cross the river when we reach at the bridge. Yaani kama nimekisema hicho Kiingereza vizuri, tutauvuka mto tutakapofika darajani. Umenielewa bwana? Kwa hiyo wewe nisubiri, lakini mimi ninachokijua kwamba chama chetu kina utaratibu mzuri sana wa kuzingatia haki za watu.
Kwa hiyo huna
Huo muda ukifika, kama utafika, kwa sababu mimi si kwa kweli na nisizungumzie mambo ya kiuchunguzi hapa, lakini mimi sioni. Kwenye ndege huwa wana msemo mmoja wanasema, in an unlikely event that the plane is to land on water, there is a life jacket under your seat. Katika mazingira ambayo hayawezi kutokea kwamba ndege hii itatua juu ya maji, basi kuna boya la kujiokoa chini ya kiti chako. Kwa haya ni mazingira ambayo kwa kweli tunaambiana yanaweza kutokea, ila huwa hayatokei.
Kwa unaamini huwezi kuondolewa ndani ya CCM
Sijasema siwezi kuondolewa, nimesema ya kwamba muda ukifika wewe niulize. Ukifika unaweza usifike ama ukafika. Sasa mimi siwezi kuwa mbashiri.
kwa sababu pia unahusishwa kwamba pengine jeuri na namna ambavyo unajiamini, kwa sababu umeshajiandaa kwenda chama cha Umoja.
We. Sikiliza nikwambie, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Unataka kwenda Umoja Party.
Mimi sikuja kwenye Chama cha Mapinduzi na yena yena. Yaani si kwamba lilikuwa linapita sebene la chama, linapita sebene alafu nikaenda nalo lile, umenielewa? Mimi nilifanya uchambuzi, nilichambua, nilitazama vyama, nilitazama historia ya nchi, nikasema katika vyama vyote chama ambacho nakiona kina dhamira, kina utashi, kina muundo wa kitaasisi, kina mchango wa kihistoria na kina imani ambayo mimi ninaiamini na kina itikadi ambayo imenyooka ya ujamaa na kujitegemea ni CCM. Ninakuwa voluntarily, kwa kujitoa kabisa mwenyewe bure kabisa, ninakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninachokisema, kama niliingia kwa hiari kwenye CCM, sitaondoka kwa hiari kwenye CCM. Hilo nataka liwe very clear kwa watu wote wanaodhani eti mimi naweza nikaondoka sijui wapi we bwana we.
Sawa sawa, Polepole. Polepole, asante sana. Sasa hivi moja kati ya jambo kubwa linazungumzwa kwenye taifa ni kuhusiana na namna ambavyo rais anajitahidi sana kuboresha mahusiano yetu kimataifa. Unaonaje hilo?
Lakini kitu kidogo nitakueleza ya kwamba rais ana kazi ya kuhakikisha ya kwamba mahusiano yetu ya kimataifa yanajengwa katika msingi wa namna ambavyo sera yetu ya mambo ya nje inatuelekeza, na msingi wa sera ya mambo ya nje ya hapa Tanzania ambayo ni ya muda mrefu ni sera yetu ya mambo ya ndani. Na mimi ambacho nakifanya kama sehemu ya uongozi, mbunge, ni kuendelea kukumbusha ya kwamba msingi wa sera ya nje, msingi wake ni sera yetu ya ndani. Tunachotaka kwenda kukizungumza nje, lazima hoja zake ziwe zimetoka hapa ndani. Tukienda kuweka msimamo fulani kule nje, ujue hoja zake zimetokana na uhalisia fulani hapa ndani. Na ningependa niliishie kwa mtindo huo.
Nimekuuliza hili Polepole kwa sababu hivi karibuni mwana CCM mwenzako naye alijitokeza akidai kwamba uongozi uliopita uliharibu kwa kiasi fulani mahusiano ya kimataifa.
Wewe ulikuwa sehemu ya chama. Ni kweli kwamba uongozi uliharibu mahusiano haya?
Mwana CCM gani?
Bulembo.
Ah, Bulembo. Oh, kiongozi mzee Bulembo alisema hivi.
Mzee Bulembo alimtaja waziri wa mambo ya nje ni sehemu ya wale walioharibu mahusiano yetu nje.
Sijui ama amesoma diplomasia, mimi sijui, ama amesoma mambo ya mahusiano ya kimataifa, mimi sijui, ama ni mbobezi na nguli ya mambo ya kimataifa, mimi sijui. Kwa nashindwa kumjibu mzee Bulembo kujua kwanza yani ubobezi wake upo kwenye jambo gani, na nitamhukumu vibaya kama nikimjibu alafu sielewi ubobezi wake kwenye masuala haya ya kimataifa ukoje. Lakini kitu kimoja naweza kusema tu, Watanzania wasome taarifa moja ya UNCTAD, UN Conference nafikiri on Trade and Development, kama sijakosea, ya mwaka 2021 inaitwa World Investment Report, alafu wakaangalia performance ya Tanzania. Majibu ya mle ndani yanaweza kasaidia kwa mtu yoyote yule anayedhani ya kwamba mahusiano ya kimataifa yaliharibiwa na ndugu Magufuli na Mama Samia. Asante sana.
Asante sana Polepole. Kama kuna la mno la kuambia Watanzania
Kataa wahuni, kataa, kataa kabisa, kataa wahuni. Wahuni hawana nafasi.
ambao hujawataja mpaka sasa, kwa unawataja kwa makundi tu.
Wahuni tunatakiwa tuwadhibiti, tuwakabili na tushughulike nao kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi yetu na chama chetu cha Mapinduzi.
Ndio. Asante sana ndugu zangu, tutosheke na hayo mengi kwa uchache ya ndugu yetu Humphrey Polepole.
Asante sana.
Hapa ni Dar24 na hii ni exclusive. Usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ni Dar24 News, Instagram, Twitter na Facebook. Na mimi ni Lambert.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.